Mwisho sasa, katika sehemu ya Injili tutakwenda kuangalia neno muhimu sana na inahusu eskatolojia. Eskatolojia maana yake ni mambo ya mwisho. Na katika lugha ya kitheolojia kuna msemo mmoja ambayo tunasema tayari ila bado. Tayari ila bado. Na ukisikiliza hivi labda hutaelewa, lakini baada ya maongezi kidogo hapa utaelewa maana ya hiyo kitu. Na huu ni mtazamo mpya tofauti na ule mtazamo wa Kiyahudi. Na ukiangalia notes sasa hivi na kufuata maneno yangu utaweza kuelewa vizuri maana yake. Katika eskatolojia ya Kiyahudi, yani mambo ya mwisho ya Kiyahudi, walikuwa na mtazamo fulani. Kulikuwepo wakati mmoja ambaye ni wakati huu, ambaye ni wakati wa shetani au wakati wa utawala wa shetani hapa duniani. Na wakati huo iliyokuwa inatawala ilikuwa ni dhambi, magonjwa, kupagawa na uovu ulikuwa unatawala. Kulikuwepo mambo mengi ya utawala, ya ubaya katika muda ambayo walisema kwamba ni muda uliopo sasa hivi. Maana yake ni muda huu tulionao sisi, pia tungesema ni wakati huo. Lakini kuna pointi moja ambayo italeta badiliko. Ni wakati ujao au wakati wa utawala wa Mungu utakapoingia, ambayo itakuwa ni tukio moja rasmi katika historia ambayo itafanya mabadiliko makubwa sana na kila kitu kitakuwa tofauti na jinsi ilivyokuwa. Utawala utakuwa ni wa Roho wa Mungu. Badala ya ugonjwa utakuwepo uhai. Badala ya kupagawa na kuwa mambo, kujaribiwa na mambo mabaya utakuwepo utakatifu. Na badala ya uovu wa kutawala, amani na utulivu. Kwa hiyo itakuwepo tukio katika historia ambayo inaleta hayo mabadiliko na utaleta mambo mengine tofauti kabisa na jinsi ambavyo tumezoea leo. Na tunaweza tukasoma sehemu nyingi katika hasa Agano la Kale juu ya mambo hayo. Isaya 11 na mstari wa 4 hadi 5 ni muda wa utakatifu. Isaya anasema hivyo, watu wataishi katika imani. Ukisoma Isaya 2 mstari wa 2 hadi ya 4, wakati ambapo Roho atanena, Joeli anasimulia juu ya hiyo, ugonjwa na dhambi haitakuwepo. Angalia Zekaria na Isaya. Rejea zote zipo katika nani hii notes zako. Kwa hiyo wao waliona kwamba tunaishi katika hali mbaya na ipo siku mambo yote yatabadilika. Sasa tuangalie utawala, eskatolojia ambayo unaletwa na Yesu sasa, ambayo sisi tunaamini ndio eskatolojia ambayo sisi tunaiamini, ambayo ni tayari ila bado. Okay. Muda huo tulionayo utapita. Ni muda ambayo ulikuwepo kabla ya msalaba wa Kristo, kabla ya yeye kufa kwa ajili yetu, kabla ya yeye kutoa ukombozi kwa njia ya kuchukua dhambi zetu. Kulikuwepo muda ambayo inafanana na eskatolojia au muda ambayo wanasema muda uliopo ya Wayahudi, ya ule ubaya wote, ya magonjwa, ya kupagawa, ya uovu kutawala, kila kitu hiyo kipo pale. Lakini msalaba unaleta kitu kingine, unaleta ufufuo, unaleta kitu kipya. Utawala wa Mungu unaanza kuingia sasa kwa sababu ya kazi ya Kristo. Kwa sasa hivi baada ya msalaba tunayo utakatifu tayari, tunayo amani, tunayo uhai, tunayo Roho wa Bwana ndani yetu. Tunayo, lakini si katika ukamilifu wake. Kwa hiyo tunao utakatifu, lakini tunasubiri utakatifu kamili. Tunayo amani, lakini tunasubiri amani kamili. Tunayo uhai, lakini bado ugonjwa na kifo hazijaondoka kabisa. Bado tunaugua, bado tunakufa, lakini tunayo uhai. Roho wa Bwana tunao, lakini katika ukamilifu bado tunasubiri. Na muda huo sasa ni muda wa kutoka kwenye msalaba wakati Kristo alitukomboa mpaka atakaporudi tena. Ni muda ambayo tunasema tayari tunayo vitu vingi vizuri tumepewa, lakini bado havijakamilika, havijakaa katika ukamilifu wake. Atakaporudi Hali ya utawala wa Mungu unaingia katika ukamilifu wake. Na hiyo ni wazo ambayo Yesu anaileta alipokuwepo hapa duniani. Alipoongea juu ya utawala wa Mungu, alikuwa anasema kwamba utawala wa Mungu uko karibu, unaweza ukakamata. Ni kwamba sio kwamba unahitaji kusubiri tukio fulani. Wao ilibidi wasubiri afe atukomboe, lakini ni kama vile tayari tunao sehemu fulani, pande fulani ya utawala wa Mungu, bado tunaweza tukaifaidi hata sasa hivi tulipo hapa duniani. Na hiyo ni kitu kipya, ni wazo mpya ambayo inaletwa, na hiyo ilikuwa ni wazo mpya na ngumu kwa Wayahudi, kwa sababu wao walikuwa na mtazamo mwingine. Walikuwa na sehemu moja kutoka katika ubaya na kuingia katika ule uzuri. Ni kama vile tarehe moja au tukio moja ilikuwa inaleta hiyo, ambapo Yesu anapoanza kufundisha anasema kwamba sio hivyo. Kuna kipindi fulani utawala wa Mungu utaanza kuingia, mtaweza kuanza kufaidi utawala wa Mungu, ila ipo siku ambapo utakamilika, siku yeye atakaporudi tena. Hiyo ni kitu muhimu sana kuwa nayo katika mawazo yako na kuwa nayo katika ufahamu wako unaposoma Injili, mafundisho na simulizi ya Yesu katika Injili. Tunakumbuka kifo cha Yesu mpaka atakaporudi. Kwa hiyo tuseme tunakaa katika tegemeo ya kwamba atarudi tena. Tunakumbuka kazi aliyoifanya kwetu, lakini tuna faida kubwa na kifo chake kwetu, kwa sababu tumepewa ukombozi, tumepewa kila kitu ambayo ametuahidi, lakini bado tunamsubiri aje tena tuingie katika ukamilifu. Tumepokea msamaha mkamilifu, ila hatujawa wakamilifu. Soma wa Filipo 3 mstari wa 7 hadi 14. Tumepewa ushindi juu ya kifo, ila bado tunafariki. Tunaishi katika roho, ila tumo ndani duniani na tunapambana na shetani. Nafikiri sote tumewahi kupambana na ugumu wa uovu. Na watu wakati mwingine wanapagawa, watu wengine wanapata shida sana na mapepo na nini na nini. Kwa hiyo ule ubaya upo, lakini neno la Mungu linasema kwamba tuna ushindi juu ya hayo yote. Kwa hiyo kwa sehemu ule ushindi unafanya kazi, kwa sehemu bado kuna mapambano. Tumefanywa watakatifu na hakuna hukumu kwetu, lakini hukumu pia inakuja. Unaona, hiyo ni kama vile tumepewa kitu, tuna ahadi ya vitu na tunaweza tukaishi ndani ya hiyo hali, lakini bado tunajua kwamba kuna hukumu wa siku ya mwisho, pia bado tunasubiri utakuja. Tunaishi katika ufahamu ya yale yatakayokuja. Kwa hiyo tunafaidi, lakini hatufaidi kikamilifu. Tunapoomba utawala wako uje, tunaomba utawala kamilifu wa Mungu uingie, lakini pia utawala wake uenee sasa. Kwa hiyo ni kama vile tunaomba mambo mawili hapa. Tunataka ukamilifu, lakini pia usambae, uongezeke katika muda wetu mpaka atakaporudi katika kutuweka katika ule ukamilifu ambaye tumeahidiwa. Ndiyo, hapa tunamaliza sehemu ambayo tunaita ni Injili. Tunakwenda katika kuongea juu ya mifano. Kwa hiyo bado ni katika Injili, lakini tumeiwekea sehemu yake rasmi. Ila kuna kazi ya kufanya sasa. Na hizo kazi, ngoja nizitafute, nimeziweka hapa sehemu fulani. Tunataka ufanye kazi na Injili. Kama unakumbuka tulivyopanga maandiko ya Injili, tulitafuta sehemu moja katika Injili moja, halafu tukaangalia kama ipo katika Injili zingine, na baada ya hapo tunapanga na tunalinganisha kwa utaratibu ambao nitaieleza hapa, lakini pia unaikuta katika notes jinsi tunavyopenda uifanye. Na katika kazi ya Injili, unapofanya hiyo kazi, kazi ya kwanza unataja hiyo andiko yako, ni andiko gani ambayo ni msingi wa kazi yako. Baada ya hapo unakwenda kutaja parallel zake, yani sambamba zake. Kama kuna injili nyingine ambayo pia inaelezea juu ya hiyo sehemu, unaitaja hapo. Unatakiwa kuonyesha tofauti na sambamba na inayofanana. Okay? Toa maelezo ya mistari zenye tofauti.
Jinsi unavyoelewa tofauti, kwanza kuonyesha zile tofauti na labda maelezo mengine ambayo unaona ni ya muhimu. Pia maelezo ya mistari zinazofanana na pia maelezo ya mistari ambayo ziko sambamba, na ninaposema sambamba ni kwamba neno kwa neno zinafanana. Halafu unamaliza kwa kueleza kwa njia gani inaweza kutusaidia kuelewa hiyo sehemu yako zaidi na vizuri zaidi tunapokwenda kuangalia katika Injili zingine. Okay, kuna kazi ambayo mimi nimeifanya ambayo ipo kama mfano katika notes za kazi. Angalia hiyo, halafu fuata ule mtiririko ambayo mimi nimefanya. Na maandiko ya kufanyia kazi, ninataka uchague kati ya maandiko 6 ambayo nimeyaorodhesha. Chagua 2 ya kufanyia kazi. Kwa hiyo unaona hizo ziko katika sehemu za notes za kazi. Na ukishamaliza unanitumia na mimi nitarudia na nitaongea na wewe jinsi ulivyofaulu. Hiyo ni kazi ya Injili, na ukifanya hiyo basi ukirudisha hiyo unaweza kaendelea na sehemu inayofuata ambayo ni mifano.